Sasa Saba Saba imekuwa ya moto. Tumejipanga haswa kutangaza wajasiriamali tuliomo ndani ya nchi, kwa sababu na wengine wanatoka nchi mbalimbali kuja hapa. Tunawaombeni sana Watanzania wenzangu, Wanabukoba wenzangu, nawakaribisha sana mje kwenye banda la Nyaka Food, mniinue, mniungishe, tujenge utamaduni wa kula bidhaa zetu sisi Watanzania, angalau na sisi wale tunaoshirikiana nao kufanya hizi kazi nao tuwaongezee kipato, tupate faida, tulipe kodi zetu vizuri, maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana. Sasa hivi Saba Saba imekuwa ya moto, ya moto, watu watakuwepo wengi sana, tumeshiriki watu wengi, ndio maana wengine tumehamasika kushiriki maonyesho hayo. Karibuni sana. Majina naitwa Matungwa Daniel Emmanuel, ni mkurugenzi wa Nyaka Food Enterprise. Sisi tunajihusisha na usindikaji wa bidhaa za viungo mbalimbali. Tunasindika kama unavyoona duka letu lilivyo hapa soko kuu. Tunawakaribisha sana, tunasindika hizi bidhaa zote mnavyoziona. Hii ni Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo kama mimi mjasiriamali naonyesha mfano wa duka lilivyo, Watanzania tunaweza kusindika kila kitu kama mnavyojionea. Tunasindika bidhaa nzuri sana zenye ubora na zenye alama ya ubora. Kwa sasa tumejipanga, tutapatikana tena kwenye maonyesho ya Saba Saba. Tutakuwepo na bidhaa zetu, kwa kweli tutatangaza sana na bidhaa zetu zitakuwa na bei nafuu sana. Tunawakaribisheni sana. Tupo soko kuu hapa kwa ndani, ukiingilia mlango wa ndizi katikati hapa wanapouza matunda, utaona banda letu limesheheni bidhaa zetu. Kila aina ya viungo vipo, ukitaka kila aina yani unavyohitaji. Tunauza bei ya rejareja, bei ya jumla, hata wewe unataka kiasi kidogo kidogo kwa bei ya jumla, unataka kuanzisha biashara yako, tunakuuzia kulingana na maafikiano ambayo tunakuwa tumepanga kati ya sisi na wewe mteja wetu. Tunawakaribisheni sana. Kwa sasa tunakuja kuelekea Saba Saba. Saba Saba tutafanya vizuri tu, tutapanga bidhaa zetu kama mnavyoona hapa dukani. Tutaendelea kuwatolea huduma vile vile ni sawa na hapa dukani, lakini tunawakaribisha sana kwenye banda letu ambalo litapatikana Saba Saba. Itakuwa na bango la Nyaka Food, pia na soko kuu. Ukiingia katikati hapa wanapouza matunda kwa juu utaona kuna bango kubwa limeandikwa Nyaka Food. Tunawakaribisheni sana, bidhaa zetu ziko bei nafuu sana, tunapunguza bei kabisa kabisa. Kwa hiyo mtu hata ukiwa na shilingi 500 yako usikose kufika kwenye banda letu, tutakuhudumia kwa bei nafuu sana. Karibuni sana. Namba za simu ni 0754 022 353 na 0688 922 353. Vile vile wateja wetu ambao mnanunua bidhaa za Nyaka Food, mimi sio mchoyo, napenda sana watu wafanye kazi na napenda sana tuibuke watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kusindika. Mimi ni muunzi wa mashine hizi tofauti tofauti. Mnavyoona duka langu ilivyo, hizi mashine ambazo zinasindika mimi mwenyewe nimeziunda na bado naziuzia watu tofauti tofauti. Kama unavyoona sehemu yote mnapokuta mashine zinasaga ndogo ndogo, sisi tunaziunda. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wowote wale wanaotaka mashine kwa ajili ya usindikaji, anataka kuanzisha biashara, basi asiofu. Unaweza kuanzia SIDO Kagera ukaenda pale wakakupa ushauri, na mimi nashirikiana na watu wa SIDO hapa Kagera ili uweze kupata mashine. Watakuagiza kwangu, utapata mashine, tutakuundia mashine nzuri na utaendelea kuzalisha na wewe kuingia sokoni kama kawaida. Tunawakaribisheni sana, karibuni sana. Kama mnavyojionea, wakina mama mnaweza, wakina baba mnaweza, vijana mnaweza, wazee mnaweza. Karibuni sana. Hela yako ambayo ungeweza kununulia labda pikipiki ya Boxer shilingi milioni 3, sisi unaweza kupata mashine kwa milioni 2, milioni 1.5, ukanunua hata karanga kiasi, ukawa unasaga, unasindika, unauza, ambavyo havina usumbufu kabisa. Tunawakaribisha sana kama mnavyojionea, karibuni sana. Kama unataka kuanzisha biashara, tutapanga biashara na bei zitakuwa nafuu rafiki, na mnunuzi atanunua bidhaa ile kwa bei nafuu. Karibuni sana.